Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kutupa jioni njema ya leo.
We thank God for this great evening.
Kulinda amenilinda,
He has safeguarded you and I.
amependezwa tuwe pamoja.
He has been pleased for us to be together.
Tusomee somo letu la jana.
Read for us yesterday's reading.
Kurudia si dhambi.
Repeating is not a sin.
Kama wewe ulielewa, mwingine bado.
If you understood, somebody else did not.
Kama wewe ulifahamu, kuna mwingine hajafahamu.
If you had the know-how, the other did not have it.
Kama wewe ulijua, kuna mwingine hajajua.
If you knew, the other one did not know.
Kama wewe uliamini, kuna mwingine hajaamini.
If you believe, there's somebody else who has not believed.
Kama wewe ulipenda, mwingine hakupenda.
If you love, there's somebody else who has not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee waraka wa Yohana yule wa kwanza 3
1 John chapter 3,
kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1.
Tuko
We are right here.
tulichaguliwa kuwa wana,
We were elected to be sons.
lakini anasema haijadhihirika bado itakavyokuwa,
But he says it has not appeared the way it should be.
lakini tuna matumaini ya kuonana naye atakapofunuliwa.
But we have the hope when he'll be revealed.
Na kila mwenye matumaini ya kuonana naye hujitakasa, hujitakasa.
And everyone who has the hope to see him will cleanse himself, will purify himself.
Mtu ambaye matumaini yake ni kumuona Yesu katika njia zake, katika afya yake, katika kila afanyalo, tumaini lake ni Bwana.
Whoever has the trust is to see Jesus in their ways, in their health, in everything they do. Their trust is the Lord, and they covet to see him in their ways, in their lives.
Anatamani amuone yeye kwa njia zake, kwa maisha yake, utamuona akijitakasa.
You'll see them purifying themselves.
Tumechaguliwa kuwa wana kweli, ndio maana ametuita, anataka ajitukuze maishani mwetu, lakini haitii utukufu kila mahali.
You've been chosen to be sons truly. That's why he's called us. He wants to glorify himself in our lives. But it doesn't bring glory everywhere.
Anasema anapenda wale wampendao, anafanya kazi na waaminio, na si imani tu, na watendao, wenye juhudi katika mema, wenye bidii katika mema.
He says he loves those who love him. And he works with those who believe. And it's not only faith, but the doers. Those who have the zealous in doing good, the diligence in doing good.
Haleluya!
Hallelujah.
Hao ndio Mungu wetu anajidhihirisha kwao.
Those are them. Our God will manifest in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
waraka wa Yohana wa kwanza 3, yaani mlango wa 3, anza hapo kwanza, uteremke hapo chini.
First Epistle of John chapter.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa itakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Wacha hapo kwanza.
Behold, what matter of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath his hope in him purifieth himself, even as he is pure. Whosoever committeth sins transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. And ye know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni furaha kubwa kujua ya kwamba umechaguliwa kuwa mwana, ulichaguliwa kuwa mwana.
It's great joy knowing that we've been chosen to be sons. We've been chosen to be sons.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hata mwana ili ahesabiwe urithi inategemea utiifu wake wa baba na mama.
But for a son, for them to be esteemed to be heirs, it depends their obedience with the mother and the father.
Amen. Ni mwana kweli, lakini hata mzazi aone huyu anafaa urithi ule na mema yale,
Amen. You're a child truly, but for a parent to see that you deserve to be a heir, it depends with your respect
nategemea heshima yake na utiifu wake.
and your honor.
Kwa mzazi huyu.
To your parents.
Radhi ya mzazi iwe juu yake.
The blessedness of the parents to be upon you.
Ndio utaona nahesabiwa fungu no, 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 no.
So they'll deserve good portions.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuwana kweli.
So we are truly sons.
Tumechaguliwa kurithi ufalme wa mbinguni,
We've been chosen to be heirs of the kingdom of heaven, to inherit the goodness in the world and the blessedness of the Almighty God.
kurithi ufalme wa dunia hii, baraka zake Mwenyezi Mungu. Lakini
But,
haleluya, ili iwe hivyo, mwenye matumaini hayo, mwenye matumaini hayo ya kufikia baraka za Mungu, kinasema chuo yeye hujitakasa, hujitakasa.
hallelujah, for it to be so, whoever has the hope, whoever has the hope to get to the blessedness of God, the scripture says that they have to purify themselves, to purify themselves.